Well, finally, Zuchu's mother Bi HadiJa Kopa commented on what's going on between her daughter, Wasafi Media, and Juma Lokole. But also, she revealed what was going on between her daughter and the Nigerian superstar Ayra Starr in Zanzibar. So stick around up to the end of this video. There's also one thing that you need to know I'm going to tell you. Okay, speaking on what's going on on social media, Bi HadiJa Kopa opened up by saying that that's normal for the artist and that's how this world operates.
Mambo ya kawaida hayo. Kwa sio wasanii mambo ya kawaida. Na dunia ndio ilivyo.
However, she said that she will never involve herself in the ongoing saga between Juma Lokole and her daughter Zuchu, since she's just considering both of them, Juma Lokole and Zuchu, as children to her.
Mambo yao mimi hata siyashughulikia hayo. Mambo yao siyashughulikii mimi.
So she said that she's leaving it up to them to solve the problem.
Wanangu, wote wanangu.
Hilo vuguvugu la
Watarekebisha mambo yao wenyewe.
wewe hujawaita, hujampigia hata Juma, kwa nini unamsema mwenzako?
Mimi nina kazi zangu ngapi wanajuana huko, wataambizana. Wataambizana wenyewe huko.
Speaking on Zuchu getting married to Diamond Platnumz, Bi HadiJa Kopa made it clear that she hasn't ever ruled out that Zuchu must be married to Diamond Platnumz. All she said is that when Zuchu's time comes, she will get married to any man that she wants, but she has never ever ruled that Zuchu must be married to Diamond Platnumz.
Kwa mimi ndo niolewa au mimi ndo mwambia mtu muoe. Mambo ya kawaida hayo. Ikifika siku ataolewa tu. Sijasema Diamond. Nasema ikifika Mungu akimjalia atapata mume atamuoa.
Kwanza.
Mimi sishughuliki na upuzi wao. Mimi nashughulika na maisha yangu babangu. Hayo mambo wala usiniulize.
Bi HadiJa Kopa went on and said that sometimes Zuchu cries and wants to give up, but she has always been there to encourage her and motivating her. She added up by saying that sometimes people will harass you just to make sure you are disappointed and give up so they could take your space. So the only way to survive is keep on going no matter what.
Na yeye kwani si binadamu? Si ana wakati mwingine anamuudhi, lakini mimi nampa moyo, wewe usijali. Kaza moyo, endelea na kazi yako, hayo mambo mengine yaweke pembeni. Kabisa. Ndio maarufu sisi tumepitia mambo mengi, tumepigwa mawe mengi sana mpaka hapa tulipofikia. Stahimili, unafikiria usipostahimili utafika mbali mpaka kama kustahimili. Watu wakati wengine wanakuharasi makusudi ili uvunjike moyo wao wapate nafasi. Hiyo ndio maisha yalivyo.
And finally, she revealed that her daughter Zuchu and the Nigerian superstar Ayra Starr are having a collaboration that will come out soon.
Wana collab ya.
Kwa inakuja anytime eh?
Mwenyewe ataeleza mwenyewe.
And this reminded me of Zuchu's post on her Instagram story just 2 days ago, where she posted that she about to release Peace and Money album Deluxe. So maybe we'll get to hear Ayra Starr and the Peace and Money Deluxe album. And finally, here's what I wanted you to know. Did you know that apart from their misunderstanding, both Zuchu and Juma Lokole attended to the same school, Bakili Muluzi, in Dar es Salaam, Tanzania? When Juma Lokole was in Form 2, Zuchu was in primary school. So they have came a long way together. Alright then, my name is Mansa and thank you for sticking around up to the end of this video. Keep on enjoying more videos on my page. Thank you and have a nice one.
Okay, let's go.